Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote. Mmoja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko jijini Moscow nchini Urusi, ambapo waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo ya Urusi, Mheshimiwa Sergey Lavrov, asema kwamba kuna hatari ya kutokea vita ya tatu ya dunia. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Taarifa kamili inasema kwamba waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Urusi, Mheshimiwa Sergey Lavrov, amesema kwamba mazungumzo ya amani pamoja na nchi ya Ukraine yataendelea, huku akionya kuwa kuna hatari ya vita ya tatu ya dunia kutokea, ambapo amesema uwezekano wa kutokea vita hiyo ni mkubwa sana na hauwezi kudharauliwa. Aidha, Mheshimiwa Sergey Lavrov amemshutumu rais wa nchi ya Ukraine, Mheshimiwa Volodymyr Oleksandrovich Zelensky kwa kujifanya kwamba anataka majadiliano, lakini pia amekosoa mbinu za serikali ya mjini Kiev kwenye mazungumzo ya amani, akisema nia njema ina mipaka yake na kama haipo kwa pande zote mbili haisaidii kitu katika mchakato wa mazungumzo hayo. Kwa takribani miezi miwili sasa kumekuwa kuna mapigano makali yanayoendelea huko nchini Ukraine baada ya majeshi ya simu kuivamia nchi ya Ukraine na kusababisha vita kali ambayo imegharimu maisha ya wanajeshi wengi kutoka huko nchini Urusi, lakini pia wanajeshi wa nchi ya Ukraine na raia wengi wa nchi ya Ukraine. Lakini si hivyo tu, vita hii imesababisha uharibifu mkubwa sana wa mali katika nchi ya Ukraine, lakini pia wakimbizi wengi kukimbilia katika nchi mbalimbali za Ulaya, lakini pia ongezeko kubwa la bei za mafuta lililopelekea ongezeko la bei la bidhaa nyingi nyingine duniani kutokea. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.